I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Nimeona acha niwe wa kwanza kukuwish mwaka mpya. Aha, ndio umeshaisha hivyo mwaka huu, hivyo bado siku chache tu tumalize na mwaka huu uwe historia, si ndio? As you know, hii ni Funguka na Mimi TV na leo nipo hapa kufunguka na wewe mambo matano ya kufanya kabla hatujauaga mwaka huu. Zingatia jambo la tano, litakusaidia sana na utakuja kunishukuru baadaye, hapo baadaye hapo, mwaka kesho, si ndio? Kuanza mwaka mpya itakuwa vizuri zaidi. Jambo la kwanza, pitia malengo na mipango uliojiwekea. Hili ni jambo la kwanza ambalo unahitajika ulifanye kwenye mwezi huu wa mwisho, kwenye mwaka huu unaoishia. Na imani kuna malengo uliojiwekeaga na mipango yake. Katika siku chache zilizobakia kabla hujaanza mwaka mwingine, ni vema kupitia malengo yako. Angalia mipango yako, ujue umefanikisha mangapi na yapi yaliyofeli na ni kwa nini yalifeli. Itakusaidia sana kupata mwanga, nuru kwenye malengo mapya utakayojiwekea. Namba 2, fanya ibada ya shukurani. Hapa kwenye ibada ya shukurani ni kumshukuru Mungu kwa maombi, sadaka, kusaidia yatima, kwenda kutembelea yatima, wajane, wasiojiweza. Be grateful. Haikuwa rahisi wewe kufika leo hii. Najua wewe ni shuhuda, umesikia vifo vingapi. Kwa nini sio wewe? Watu wanakufa huko kwa mafuriko, unaona? Una kila sababu ya kufanya ibada ya kumshukuru Mungu na utoe sadaka ya kumshukuru Mungu. Iwe kanisani, iwe kwa yatima, iwe wapi, iwe msikitini. Must to be grateful. Mshukuru Mungu, say thanksgiving wanaita. Namba 3, jipe likizo. Da, hapa kuna shughuli kidogo. Kuna wale wa Januari to December wao ni kupiga kazi tu, kupambana bila kuchoka, jasho la mtafutaji, kwa sababu wakisema wajipe likizo ujue njaa kubwa inafuatia. Ila ni muhimu sana kujipa likizo, walau siku moja, mbili, tatu hivi. Kaa na familia yako ama watu wakupendao, sio wewe uwapendao, kwa sababu au wewe unawapenda huo unaweza ukawapa nafasi muda wote, ila kuna wale ambao wanakupenda wewe, wape nafasi wenye kuhitaji muda wako, angalau Mungu aweke mkono. Unajua mnapokusanyika nyie ambao mnapendana, Mungu unajua anaweka mkono katikati yenu. Namba 4, andaa malengo na mipango mipya. Pengine iliyopita ilifeli, isikufanye uache kupanga mipango mipya. Usisubiri mpaka uingie mwaka unaofuata ndio uanze kujiwekea ratiba eti sijui malengo, mipango mipya. Anza sasa ndani ya mwezi huu wa mwisho. Jitafakari na kisha andika malengo ya mwaka ujao na mipango yako. Namba 5 na mwisho, fuatilia kwa ukaribu Funguka na Mimi TV. Yes, yes. Hii ndo moto kama nilivyokuambia mwanzo. Waliokuwa nasi mwaka uliopita wamejionea wao maana ya kuwa na mshauri anayekusindikiza kufanya malengo yako. Unajua mshauri kwenye mambo ya kutimiza malengo, kutimiza ndoto, lazima uwe na mshauri, mentor. Mentor ambaye atakuwa anakupa maelezo, maelekezo, nini ufanye, nini usikifanye ili kufikia ile kusudi lako. Kuna watu special, yani kuna watu wamezaliwa special kutimiza makusudi. Na kuna watu ambao wamezaliwa, ambao tupo kama Funguka na Mimi TV, tupo kwa ajili ya kukupa ushauri, maarifa, fanya hivi, fanya hivi ili ufikie ile hatua yako. Sasa sisi tupo karibu nawe, tunakwambia tupo tayari kuwa pamoja naye kukusapoti mwanzo mpaka mwisho tutakapoanza Januari mpaka Disemba, huo mwaka unaofuata. Yes. Ongozana nasi sana. Tunathamini jitihada zako, tunathamini upambanaji wako. Yes, God bless you. Nondo zetu zitakutoa hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Asante kwa kunisikiliza, kuwa nami mwanzo mpaka hivi sasa. Hakika ni baraka na kweli nikutakie mwaka mpya. Yes, hii ni Funguka na Mimi TV. Subscribe. Chao chao.